Dr. Shein ameyakaribisha makampuni hayo wakati alipofanya mazungumzo na mwakilishi wa makampuni hayo Jean Bostani Ikulu mjini Zanzibar, aliyefuatana na balozi mdogo wa Tanzania nchini Dubai Ali Jabir Mwadini, ambapo mwakilishi huyo ameeleza dhamira ya makampuni hayo kuja kuwekeza Zanzibar. Katika mazungumzo hayo, Dr. Shein ameyakaribisha makampuni hayo na kueleza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iko tayari kutoa ushirikiano wake mkubwa na kuweka mazingira mazuri katika kuhakikisha azma yao inatimia. Dr. Shein ameeleza kuwa azma ya makampuni hayo imekuja wakati mwafaka ambapo Zanzibar imo katika mikakati ya kutekeleza uchumi wa bahari, ambapo hatua hiyo imeonyesha mwanzo mzuri kwa Zanzibar kufikia hatua hiyo. Aidha, Rais Dr. Shein amemweleza mwakilishi huyo kuwa lengo la makampuni hayo kuja kuwekeza Zanzibar itasaidia kuendeleza historia ya Zanzibar ya kuwa eneo la kituo kikuu cha biashara katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ambapo shughuli hizo zilianza tokea miaka ya 1899 Zanzibar. Pamoja na hayo, Rais Dr. Shein amemweleza kiongozi huyo kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iko tayari kushirikiana na makampuni hayo na kueleza hatua itakayofuata kwa viongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kukaa pamoja na uongozi wa makampuni hayo kwa lengo la kuangalia utekelezaji wa azma hiyo. Pia Rais Dr. Shein ametumia fursa hiyo kumweleza mwenyekiti huyo mikakati ya mashirikiano katika sekta za maendeleo iliyofikiwa katika mazungumzo kati yake na viongozi wa nchi za Falme za Kiarabu aliyokutana nao katika ziara yake hivi karibuni aliyoifanya UAE. Naye mwenyekiti wa makampuni ya Privinvest na Advanced Maritime Transport ATM kanda ya Afrika Jean Bostani amemweleza Rais Dr. Shein jinsi makampuni hayo yalivyovutiwa kuja kuwekeza Zanzibar. Mwenyekiti huyo ameeleza kuwa makampuni hayo yanaamini kuwa kukamilika kwa lengo lao hilo kutaipaisha Zanzibar kiuchumi sambamba na kukuza sekta za maendeleo zikiwemo uvuvi, viwanda, ajira na nyinginezo. Jean Bostani amemhakikishia Rais Dr. Shein kuwa makampuni hayo yako tayari kuja kuwekeza Zanzibar na kuahidi kutoa mashirikiano makubwa kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Pamoja na hayo, mwenyekiti huyo amemweleza Rais Dr. Shein kuwa makampuni hayo ni miongoni mwa makampuni yanayoongoza katika utengenezaji wa vyombo vya usafiri wa baharini na uendeshaji wa bandari na usafirishaji wa mizigo. Pia yanatoa huduma kwa majeshi ya wanamaji, ukodishaji wa ndege na meli, na utandazaji na uendeshaji wa miundombinu ya mafuta na gesi. Aidha, ameeleza kuwa katika bara la Afrika makampuni hayo yanafanya shughuli zake Afrika Kusini, Angola, Cameroon, Congo, Equatorial Guinea, Ghana, Nigeria, Madagascar na Msumbiji, ambapo shughuli kuu za makampuni hayo ni kutengeneza meli za aina mbalimbali zikiwemo meli za uvuvi, ulinzi, meli za abiria na biashara. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, mimi ni Omar A.mcheju.